Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yap, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida yetu, kazi yetu ni kukuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha pia. Wewe kama mtazamaji wetu unatakiwa kuifanya Vumbua TV na kuwaalika ndugu na jamaa na rafiki kwamba wasahau kusubscribe Vumbua TV na kuifanya Vumbua TV kuwa TV yao ambayo ni ya uhakika na ambayo ina habari za papo kwa papo na ambazo zina uhakika na zimechujwa, yani tunazungumzia na viwango vya kimataifa. Naam, tukizidi kuongelea hilo ni kwamba katika fukuto fukuto linaloendelea katika usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara na udhamini ambao vilabu vingi vya Tanzania Bara hasa vikongwe Simba na Yanga vinazidi kuingia kandarasi za udhamini na makampuni makubwa, ni kwamba klabu ya Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam imethibitisha kabisa kwamba kandarasi iliyoingia na kampuni la kimataifa la ndege lenye makao yake makuu katika Falme za Kiarabu, yani tunazungumzia katika nchi ya Dubai ambako ni kampuni kubwa linapatikana huko laini ya la Fly Emirates ambalo limeweza kuingia kandarasi ya kuidhamini Yanga kwa takribani miaka kama 5, ambapo wanasemea kabisa kwamba udhamini wao utahusisha usafiri, yani tunazungumzia makampuni litaweza kuwabeba Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam hasa katika mechi za kimataifa, ukiachana na mechi zetu hizi za madafu kuelekea katika mataifa yoyote. Hivyo kazi ni kwao Yanga kuhakikisha kabisa kwamba wanafuzu hatua ya michuano mikubwa ambayo kwa sasa bahati nzuri ni kwamba wanashiriki katika CAF Champions League. Hivyo hatua yao ya kufika mbali ndio itawafanya waendelee kuenjoy jinsi gani safari za Fly Emirates, kama wengi tunaolifahamu hili shirika, wanaweza kaenjoy. Naam, wakizidi kuliongelea hilo, msemaji wa Yanga ambaye ni Dismas Ten akiwa akiambatana na makamu mwenyekiti wa timu hiyo Fredrick Mwakalebela wamesema kwamba Fly Emirates imekubali kuwasafirisha Yanga katika michuano ya kimataifa kokote kule Yanga ambako watatakiwa kwenda. Fly Emirates itahakikisha kwamba ina sapoti safari hizo na kuwafanya Yanga wawe miongoni mwa klabu ambao zina usafiri wa kueleweka. Usisahau kusubscribe. Naam, wakizidi kuliongelea hilo ambapo wakurugenzi wa timu ya Yanga wamesema kabisa kwamba Fly wanafurahia kuwa katika udhamini wa kampuni hilo kubwa ambalo kiukweli limeonyesha mafanikio katika timu nyingi mbalimbali barani Ulaya kama Real Madrid, AC Milan, PSG na sehemu nyingine. Hivyo kupanda midege kama hiyo ambayo ni mikubwa ya Boeing ambazo inaeleza kabisa itakuwa katika viwango vikubwa vya kimataifa, ni kwamba Yanga inajiandaa kuwa ya kimataifa zaidi, na wenzao hasa klabu ya Simba wajiandae kwa maumivu, kwani kitendo cha kupanda midege mikubwa kama hiyo kitawafanya wachezaji wa relax, wawe na uhakika na mechi na kuwafanya wasichoke, kwani first class offer waliopewa, achana na zile business class na zingine za kawaida, ni kwamba Yanga itakuwa miongoni mwa timu ambazo zina uhakika wa usafiri. Kazi iliyobaki ni kwao wao kuhakikisha wanapenya katika michuano ya kimataifa, kwani Fly Emirates yenyewe haitakuwa tayari kutoa safari zake katika ligi, katika mechi za ligi, kwamba labda Yanga inacheza na Mbao FC kule Mwanza au na timu kama za Ndanda FC za Mtwara, lakini kwa michuano ya kimataifa ambao na lenyewe kampuni linajitangaza zaidi, watakuwa tayari kuachia ndege zao kuhakikisha wanasafirisha wachezaji na benchi la ufundi la timu ya Yanga. Hivyo basi sisi kama Wanavumbua TV tunafurahia mikataba mikubwa kama hiyo ambayo timu zetu kongwe hapa Tanzania, yani Simba na Yanga zinaingia na makampuni makubwa, na hivyo kuwafanya wawe katika level moja na timu kubwa duniani kama Arsenal FC, Real Madrid, Wolfsburg na timu nyingi ambazo zinadhaminiwa na makampuni makubwa kama Fly Emirates, Etihad Airways na timu zingine ambazo zimejihakikishia uhakika wa kipato kutokana na mikataba mikubwa na makampuni yao. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.